Habari, nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya uimbaji, sauti na mziki. Karibu. Leo nitakwenda kukuonyesha zoezi moja ambalo ni la kitaalamu sana, la kitaalamu na linapendekezwa na wataalamu hata kiafya ni zuri sana. Hili zoezi ni zoezi ambalo linakuza pumzi, linaikuza pumzi yako na kukufanya uweze kuimba sauti nzito yenye ujazo. Linakuza pumzi na kukaza misuli ya tumbo. Sasa hili zoezi unapofanya unakumbuka tu kawaida vile vile unapovuta pumzi unahakikisha mabega hayapandi juu, unakuwa umetulia, unavuta pumzi ya kutosha. Tumbo linakuja mbele, maana ile pumzi imeingia katika mapafu, diaphragm ikafanya kazi yake, tumbo linakuja mbele. Sasa lenyewe lina staili yake moja ambayo unapoivuta ile pumzi nyingi ya kutosha, hiyo weka kichwani, usivute pumzi ndogo ya kawaida kawaida. Wewe ni mwimbaji mwenye malengo, vuta pumzi ya kutosha nyingi mpaka usikie mwili wenyewe una furahi, ubongo unachangamka. Kwa hiyo unavuta pumzi nyingi ya kutosha, inakwenda kwenye mapafu, tumbo litakuja mbele. Sasa wakati unaitoa ile pumzi, wakati unaitoa utafanya kitendo kimoja ambacho meno haya ya juu na meno ya chini yataumana, yataumana. Sasa yakishaumana, wakati ile pumzi bado iko kule, ukishayaumisha yale meno yameshikana hivi hivi. Sasa hivi wakati yameumana hivi, unaanza kuitoa ile pumzi huku meno yakiwa yameumana. Nadhani mmenielewa. Meno yakiwa yameumana, unaanza kutoa ile pumzi kwa mshindo mkuu, yani kwa kusukuma kwa nguvu. Sasa hicho kitendo wakati unafanya hivyo, ndipo hapo sasa ndio zoezi lenyewe sasa, unakuza pumzi na kukaza ile misuli ya tumbo. Wakati diaphragm inasukuma ile pumzi, wewe mwenyewe unaisukuma ile pumzi, utaona kuna ushindani fulani hivi, lakini unaisukuma kwa nguvu, hatimaye yote inaisha. Unavuta tena, unavuta tena, unaumisha meno, then unaisukuma kwa nguvu. Wakati unaisukuma kuna mlio utakuwa unatoka, ni wa shh, shh. Ndivyo itakuwa wakati inatoka pumzi, utakuwa unasikia mlio wa namna hiyo. Sasa zoezi lenyewe ni hili. Ninavuta pumzi na ninaiweka kwenye mapafu ya chini, tumbo litakuja mbele, alafu nitauma meno hivi, nitayashikanisha ya juu na ya chini hivi. Wakati nimeyabana hivyo meno, nitasukuma ile pumzi kwa nguvu. Hilo ndio zoezi lenyewe. Haya, nitafanya, utaniangalia. Alafu baada ya mimi kumaliza, ndilo zoezi ambalo utakalokuwa unaendelea nalo kati ya mazoezi yale ambayo tumejifunza katika masomo haya. Nitatulia, nitavuta pumzi. Sasa wakati nafanya hivyo, utasikia hali fulani ya tumbo linavutika. Hicho ndio kitendo chenye, ndio zoezi lenyewe. Sasa hilo ndio zoezi lenyewe. Tumesema ni zoezi la kukuza pumzi na kukaza misuli ya tumbo, kwa sababu ya kufanya sauti yako iwe na nguvu na yenye ujazo na nzuri ya kupendeza. Sio unakuwa na kasauti kadogo. Hili zoezi sasa ndio linaifanya sauti yako kukuza sauti. Sauti inakuwa kubwa. Maana utakapo kadiri utakavyokuwa na pumzi Na mbinu zote za kitaalamu umezijua za namna ya kucheza na pumzi, ndivyo sauti yako itakavyoboreka. Maana tulisema kwamba msingi wa uimbaji ni pumzi. Sahau yote, lakini usisahau kwamba msingi wa uimbaji ni pumzi. Mazoezi ya pumzi tunayapa muda mwingi sana, maana ndio kuna siri ya uimbaji. Nadhani umenielewa katika somo la leo. Utafanya hili zoezi, utakuwa unajihesabia sekunde. Utaanza ukaanza na sekunde 30, unavuta pumzi, unaituliza ndani, unaitoa. Unaenda hata zaidi ya mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Baada ya muda mfupi utaona mabadiliko katika uimbaji wako. Naamini maswali yatakuwepo, utaniandikia hapo chini. Swali lolote wakati wowote utaniandikia, nasi kwa uaminifu tutakujibu bila tatizo. Ubarikiwe unapoendelea kujifunza masomo haya ya uimbaji, na Mungu akubariki.